Basi unaambiwa Disemba 11, 2021, mtoto hatumwi dukani, mtoto anashinda sebleni. Leo tunashuka dimbani jijini Dar es Salaam, uwanja wa BENJAMIN MKAPA, kwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo, Simba Sport Club dhidi ya Yanga Africa, mechi ambayo itakuwa ni mechi babu kubwa na mechi ya kukata kwa shoka, huku mabingwa watetezi wa kombe la NBC Premier League wakiwa wanashuka dimbani dhidi ya watani wao wa jadi Yanga Africa, huku wakiwa wamejipanga kuhakikisha kwamba kila mmoja anajinadi na kuibuka kidedea kwa upande wake. Lakini kwa upande wa mashabiki wakiwa wamejazana uwanjani, wakiwa wameingia na kuwa mafuriko makubwa sana, kila mmoja akiwa anaishangilia timu yake, huku mashabiki wa Simba Sport Club wakionyesha ishara ya kuchinja kuhakikisha kwamba leo Yanga hatoki wala haendi popote, akiwa analazwa na usiku mnono wenye magoli mengi zaidi. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Yanga Africa wakijisemea kwamba sisi hatujawahi kushindwa, hivyo leo wanaamini kwamba kikosi chao kiko imara katika msimu huu, hivyo wanaibuka kidedea katika mechi ya leo. Kwa upande wa matokeo ya mechi zilizopita tumeona timu zote mbili zikiwa zinafanya vizuri, lakini katika hata msimu uliopita tuliona Simba Sport Club akichukua kombe hili mfululizo mara 4 sasa. Leo anashuka dimbani huku Yanga akiwa na kikosi kizuri sana, akiamini kwamba leo anaibuka kidedea. Ikumbuke tu kwamba Yanga ndo anayeongoza ligi kwa sasa na Simba Sport Club akiwa ndo anafuatia nafasi ya pili. Basi mimi leo nikiwa ninakuletea hii mechi live kutoka pale BENJAMIN MKAPA jijini Dar es Salaam. Ninachokusihi tu ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata mawili matatu kwamba wewe shabiki ambaye uko nyumbani mwako unasemaje kuhusu mechi ya leo. Lakini kwa upande wa makocha wamesema vikosi vyao vyote viko tayari kuhakikisha kwamba wanashuka dimbani na kukamilisha mchezo wa leo kama ratiba ya TFF inavyosoma. Japokuwa kumekuwa na malumbano ya hapa na pale kuhusu udhamini wa GCM, lakini kocha wamesema kwamba hiyo haijaharibu kabisa mchezo wa leo. Kwa upande wa pili wa watani wa jadi hawa wanazungumzia Yanga Africa. Nitakuletea ile lineup ya kikosi kitakachoanza, lakini pia kwa upande wa Simba Sport Club nitakuletea ile lineup ya kikosi kinachoanza. Kwa wale mashabiki watajua ni nini kinachofuata baada hapa. Lakini nikwambie tu kwamba kwa upande wa Simba Sport Club wanashuka dimbani leo ikiwa ni mara yao ya kwanza wakiwa na kocha wao mpya kukutana na Yanga African. Huyo namzungumzia Franco Pablo ambaye kwa sasa amekuja kukinoa kikosi cha Simba Sport Club na kionyesha matumaini makubwa sana kwa kuona kwamba kikosi kinafanya vizuri katika mechi kadha wa kadha zilizopita. Usisahau kwamba Simba Sport Club ndio bingwa mtetezi wa taji hili, kwa hivyo piga ua garagaza. Leo anataka kuendeleza heshima ya kuitwa bingwa mtetezi kuhakikisha kwamba anaibuka kidedea katika mechi ya leo. Lakini pia kwa upande wa watani wa jadi Yanga Africa, wao wanasema lazima wamlize kuhakikisha kwamba wanabaki kidedea na pointi zao kujikusanyia na kuondoka zao kuelekea Jangwani. Basi nimepata muda kidogo wa kupiga story mbili tatu na makocha wa pande zote mbili kabla hatujashuka uwanjani kushuhudia mechi hii live. Basi kocha Franco Pablo akasema kwamba kikosi chake kimejiandaa vizuri na wamefanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo, kwani ni mchezo wa muhimu sana na wa kuleta heshima katika Simba Sport Club. Lakini pia anasema vijana wake wako tayari na wachezaji wake wote wa muhimu basi wamefanya mazoezi ya viungo, hivyo wako timamu na fiti kalikiti kuhakikisha kwamba wanasakata kabumbu vilivyo. Hana shaka sana na timu ya Yanga Africa kwani ni watani wake wa jadi na anawajua na anajua ni timu ambayo ina kiwango kizuri, hivyo hataingia kuwadharau kabisa, ataingia kuhakikisha kwamba anatumia mbinu mbadala ili kuibuka kidedea. Lakini pia kwa upande wa kocha wa Yanga Africa, kocha Nabi amepata mawili matatu na kusema kwamba anawajua Simba Sport Club na amekutana nao katika mashindano mbalimbali na mechi mbalimbali zilizopita katika msimu uliopita, hivyo anahakikisha kwamba leo anaingia na mbinu za Kuhakikisha kwamba anaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Ili kubakia kileleni, inahitajika sana kufanya mbinu za muhimu na kubwa kuhakikisha kwamba tunaibuka washindi katika mechi ya leo. Kikosi changu kiko sawa, wachezaji wangu wote wamefanya mazoezi na wachezaji wangu wote wa muhimu basi wataweza kushiriki katika mchezo wa leo. Wako fiti kalikiti. Hivyo katika mtanange wa leo tunategemea ushindi wala hatutegemei kabisa kushindwa. Maneno hayo ameyaongea kocha Nabi akiwa anajiamini kwamba leo basi anaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Lakini pia kwa upande wa manahodha nimepata nafasi ya kupiga story mbili tatu na nahodha John Bocco akasema kwa upande wao vijana wake wako vizuri na watacheza kama teamwork kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea. Lakini pia Erasto Nyoni ametia neno kusema kwamba mashabiki wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanashangilia na kuwatia morali katika mchezo wa leo. Lakini kwa upande wa Yanga Africa, nahodha amesema kwamba by the way wachezaji au wapinzani wao wako vizuri na ameshuhudia kuona katika mechi tofauti, lakini hiyo haimaanishi kwamba watawaogopa pindi wanaposhuka uwanjani leo. Hivyo tumejipanga vizuri na tutacheza kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea. Na nikamuuliza tu kwamba unahisi labda leo mna mpango wa kuwapiga Simba magoli mangapi? Hakusita kuniambia wasipoenda na magoli matatu basi itakuwa ni jambo ambalo la kushangaza. Hivyo wako tayari kuhakikisha kwamba wanashuka dimbani. Sasa mimi nikuletee ile first 11 ya vikosi vyote viwili ujue kwamba ni nani anaanza na ni nani anakaa benchi. Kwa upande wa Yanga Africa, goalkeeper atakuwepo Didier Diarra, lakini namba 2 ni Juma Shaban, namba 3 Shomar Kibwana, namba 4 Dickson Job, namba 5 Bakari Mwamnyeto, namba 6 Bangala ya Niki, lakini namba 7 ni Jesus Moloko, namba 8 Khalid Aucho. Mchezaji huyu ameonyesha kiwango kikubwa sana katika mechi mbili tatu zilizopata. Lakini namba 9 atakuwepo Feston Mayele, mzee wa kuwachinja huyu. Lakini namba 10 ni Zanzibar Finest, huyu namzungumzia Faisal Salum, kijana ambaye ameonyesha umahiri mkubwa katika timu ya Yanga Africa, lakini pia hata katika kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Lakini namba 11 basi atakuwepo Sadio Ntibazonkiza. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club, namba 1 Tanzania 1 Aishi Manula atakuwa dimbani kuhakikisha anazilinda nyavu za mabingwa watetezi Simba Sport Club. Namba 2 ni Israel Patrick Mwenda, namba 3 Mohamed Hussein Zimbwe, kijana wa Kitanzania ambaye anafanya mambo makubwa sana katika timu ya taifa. Namba 4 ni Pascal Wawa, fundi wa pasi huyu. Namba 5 ni Inoko Inoga Baga. Namba 6 ni Jonas Mkude. Namba 7 mzee wa kuzunguka huyu ni wakili msomi, namzungumzia Bernard Morrison. Namba 8 ni Sadio Kanouté. Namba 9 Meddie Kagere. Namba 10 Rally Bwalya. Namba 11 ni Hassan Dilunga. Unaona ni jinsi gani makocha wameingia na wachezaji wa muhimu bila kusita ili kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mechi ya leo. Mimi sina la ziada, nikwambie tu usiwe mbali na simu yako. Ifikapo pale saa 1 kamili tutashuka dimbani kuhakikisha kwamba tujue nani anaibuka mshindi na ni nani anaibuka akiwa amefeli katika mechi ya leo. Basi nikwambie tu uniachie maoni yako mawili matatu hapo chini kwamba una maoni gani na mechi ya leo na una neno gani la kumshauri kocha wa Simba Sport Club au kocha wa Yanga Africa kutokana na vikosi ulivyoviona ile first 11 inapoanza, nani atoke nani aingie. Basi mimi sina la ziada. Mashabiki wa Simba basi nitamniachia maoni yenu, lakini pia na mashabiki wa Young Africa mtaniachia maoni yenu hapo chini, nami nitakuwa tayari kuwasoma mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba yanawafikia huko mliko. Sina la ziada kwa leo, tuendelee kuwa na pamoja mwanzo hadi.